Na mtazamaji, habari hizi vipunde ni ya kwamba mwanasiasa wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Felix Oduor maarufu kama Jalang'o ameweza kuweka wazi ya kwamba yeye bado ni mfuasi wa aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, akiwa ni mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Mheshimiwa Jalas ameweza kuweka wazi ya kwamba hataweza wala hatawahi kudhalilisha chama ambacho kiliweza kumsaidia yeye kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa mwaka 2022, kipindi ambapo aliweza kupigania kuongoza eneo bunge la Lang'ata. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, akizungumza iwapo ataweza kuhudhuria maandamano ambayo yameweza kupangwa na mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Jalas ameweza kuweka wazi kwamba licha ya kupatana na Mheshimiwa Rais William Ruto Ikulu kwa manufaa ya watu kutoka eneo bunge la Lang'ata, ameweza kuweka wazi kwamba kama mkuu wa chama chake ama mrengo wa Azimio ameweza kuweka wazi ya kwamba Jumatatu iweze kuwa sikukuu, basi hana namna ya kupinga ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuahidi ama ameweza kutangaza kwa ajili ya kupambana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na huku idadi kubwa ya Wakenya wakipokea kauli ambayo Mheshimiwa Jalas ameweza kuisema, hii ni baada ya kuonekana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Pia hivi majuzi Bwana Rigathi Gachagua kuweka wazi ya kwamba yuko katika mrengo wa Kenya Kwanza na sio mrengo wa Azimio la Umoja. Je, maoni yako ni yapi kuhusu kauli hiyo pia na maandamano yanayopangwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kumbandua Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.